Swali la kwanza umesema, hebu rudia swali la kwanza kidogo samahani. Okay, nimekupata. Tukifuata utaratibu wa idadi ya wabunge wengi bungeni, ACT na wabunge wengi bungeni kuliko Chadema. Kwa hiyo ACT inapaswa iitwe chama kikuu cha upinzani kwa sababu Chadema ina mbunge moja, kwa sababu kuitwa chama cha upinzani inategemeana na wawakilishi waliochaguliwa na wananchi, mnapima ule uwiano. Sasa Chadema haina uwiano huo. Ukisema kwamba wale watu wenye nguvu waliokuwa na ushawishi waliifuata Chadema, sio kweli. Kama mnakumbuka zamani wakati niko Chadema tulikuwa tunahutubia hata kwenye majukwaa kwamba tunasema Chadema inacheza kama Barcelona. Kilichotokea ni kwamba kiongozi wao alikuwa na mimi, kwa mfano nilikuja kufuatwa kwa mfano mimi mwaka 2005 niligombea kupitia TLP. Mimi kama mgombea wa TLP kwa mara ya kwanza nilipata kura 8,000. Mgombea wa Chadema ni marehemu anaitwa Mashaka, alikuwa anaitwa Mashaka Tagalile. Walisema huyu ndiye anafaa kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Alivyogombea pale Iringa, mimi nimepata kura 8,000, yeye alipata kura 2,000. Mama Monica Mbega alipata kura 15,000, akawa mshindi. Baada ya matokeo hayo, Mheshimiwa Mbowe mimi alinifuata kunishawishi niingie Chadema. Aliponishawishi niingie Chadema mwaka 2010, mimi nikaruka kutoka kura 8,000 nikiwa Chadema nikapata kura 16,000, nikachaguliwa kuwa mbunge na TLP haikupata kura yoyote. Huo ni mfano wangu. Lakini ukienda Lissu alikuwa anafanya liti kwa mfano. Aliitwa akashawishiwa kama mwanasheria wa chama. Kwa hiyo walikuwa wanachaguliwa watu ambao walikuwa well trained, well exposed. Hatukuja kama tunaanza na ABC. Of course wapo wengine ambao walitokana na chama, lakini walikuwa strong. Ukimchukua Lema, ukimchukua Wenje alikuwa ametoka benki ya wapi, alikuwa anafanya benki. Kwa hiyo wengi kwenye pocket hizo tulikuwa tumetoka tukiwa tayari tunajitambua na tukasimamisha hiyo misimamo mingi. Kwa hiyo baada ya wenye nguvu, ukimchukua Mzee Ndesamburo pale Moshi alikuwa na nguvu na jitihada zake binafsi. Kwa hiyo haikwenda kama taasisi. Watu wenye nguvu ndio walibeba, na hawa watu wenye nguvu wanapoondoka unauona udhaifu. Dr. Slaa kule alikuwa na nguvu, alishughulikia masuala ya maji. Ukifuatilia historia, kwa nini watu wa Karatu walimpenda kule? Kwa sababu ya maji. Kwa hiyo individuals ndio waliibeba Chadema. Kwa hiyo kujiita chama kina nguvu, sijui kinapendwa, wamelewa sifa kwa sababu wamepoteza misingi ambayo wananchi walikuwa wana attract kwayo. Hoja yangu ndio hiyo kubwa, kwamba kama taasisi imeshindwa kufanya kazi na kuattract watu, na ndio maana wakisema tuandamane, kwa sababu hiyo taasisi haipo, anaandamana mtu mmoja. Mliona juzi katika maandamano hapa aliandamana yeye na mtoto wake, kwa sababu haikuwa taasisi. Ingekuwa taasisi iko well organized, ukizungumza maandamano wanatoka watu wanawasikiliza. Yes.
Swali langu nataka kujua, mchungaji, mwanzo ulikuwa unahubiri sana siasa za demokrasia na ulipambanua wazi kwamba wewe ni mtu ambaye mpinzani mpaka, lakini tumeona ulikotoka kama watu wameanza kugawana.
Wanagawana, sio tunagawana. Mimi siko kule.
Wewe umechukua kipande chako umeenda CCM. Sasa nini sisi tueleze, bado ulisema mwanzo, lakini leo tunafanya hii, tueleze nini hizi ugomvi. Tumeziona ngumi, tumeziona vitu vingi sana vinafanyika na baadhi ya matishio hata ya nafasi ya uongozi wa je, hii chanzo chake na asili yake ni
Kwa kifupi sana, chanzo kikubwa cha ugomvi huu unaoendelea ndani ya Chadema ni kwamba kuna bwana mkubwa mmoja ambaye amejimilikisha kile chama kama ni mali yake. Kwa hiyo kwenye masuala ya uchaguzi anajitahidi sana kupanga timu yake. Haya maugomvi unaona yanatokea kila mahali kwenye chaguzi. Kwanza aliintroduce kitu kinaitwa ZOC na JOC, Zono Operation Commander na Jimbo Operation Commander, ambao hawapo kabisa kwenye katiba ya Chadema. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu, ugomvi unaendelea. Kwa sababu wewe fikiria, haiwezekani Ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa sio ya dharura. Ratiba imepangwa. Hivi tunapozungumza uchaguzi ndani ya chama haujakamilika. Yaani kwa wakati mmoja wanafanya uchaguzi ndani ya chama alafu waingie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni sawa na kufukuza sungura wawili kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa kifupi niseme bwana mkubwa mmoja amejimilikisha hiki chama, mtu yoyote anayejaribu kutaka ile nafasi atakiwi. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu. Sasa watu wamestukia kupanga timu zake ili wambakishe madarakani. Kwa hiyo ugomvi umesikia huko kwenye mitandao, wanagombana, wengine wanakimbia na kura. Ndio maana mimi nilisema wamepoteza uhalali hata wa kulaumu serikali iliyoko madarakani. Kwa sababu ili uilaumu serikali iliyoko madarakani, wewe unayetaka kuingia unapaswa uwe safi. Na ndio maana nasema hawana usafi wowote, hawana demokrasia yoyote, hawana haki yoyote ambayo iko practice kwenye chama kile. Kwa hiyo ndio maana nawasihi vijana, achaneni na porojo za Chadema, tumuunge mkono rais wetu na Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuishi katika nchi yenye maziwa na asali, yani Tanzania.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.